Dakika mwisho mwishoni, lakini bila shaka kuna kitu ambacho wamekionyesha, maana wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Dejan na kile ambacho alikionyesha uwanjani kwa siku ya jana.
Well, imekuwa kama topic, watu wanalalamika sana kwamba hapa tumepigwa, imekuwaje? Dejan Djordjevic anaonekana hawezi kufunga control, lakini kama ambavyo tumezungumza kwamba dakika ya 72 Simba walibadilisha mfumo kwenda kwenye back three, na ukienda kwenye back three means una mawing back wawili na namba 10 wawili. Namba 10 alikuwa ni Phil na Chama. So kocha alikuwa anategemea kwamba upana utakuwa pembeni kwa wale mawing back ambaye alikuwa ni Mzamiru na Peter Banda. Hao ndo watu ambao walitakiwa kuoverlap kupanda kwenda kupiga cross kwa Dejan kwenye box, lakini kitu ambacho sikuweza kukiona, sikuona Mzamiru anapanda kupiga cross, sikuona Banda anapanda kwenda kupiga cross. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuona Dejan anafanya zile movement kwenye box. Na kuna wakati alimpata Okwa akamwambia, bro, lazima uchope mpira. Alikuwa anamaanisha nini? Unapokuwa mshambuliaji kuna njia tofauti ambazo unaweza ukazifanya kuweza kuitoka defense ya timu pinzani. Unaweza ukawa outpace, kuwatoka kwa kasi, lakini pia unaweza ukafanya curved movements au curved runs, mikimbio ya kuchongwa ambayo nimekuwa kunazungumza, au unaweza ukakaa blind side, center back asiwe na habari kama uko kwenye box. So alichokuwa anamaanisha Dejan, alitaka ziweze kupigwa pasi penyezo au viungo waweze kuchopa mpira afu yeye akimbie na defender kwamba aweze kuwatoka kwa kasi, lakini ulikuwa huwezi kuona hicho kitu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa sasa kuweza kumjaji kwamba hapa Simba wamepigwa, kwa sababu kwanza amecheza dakika chache, afu sina uhakika kabla mchezo wa jana alikuwa amefanya mazoezi mara ngapi na timu. Inaonekana hata viungo wao wenyewe hawajui movement zake ziko vipi. Kwa hiyo inabidi wakae naye kwenye uwanja wa mazoezi waweze kuzoea kwamba nikipiga penetration atatembea kwa muda fulani kuweza kuiwahi, au nipige pembeni atafanya movement ya kuchongwa, au atawa outpace ma defender wa timu pinzani, atafunga magoli. Lakini ni jambo la kumpa muda. Na Ahmed, kwa kipindi ambacho wachambuzi tunatakiwa kuwa makini na midomo yetu ni hichi kipindi. Yaani from nowhere ukianza kumjaji mchezaji kwamba hapa wamepigwa Simba, mchezaji mbovu, anaweza kuja kukumbua baadaye. Unashangaa tarehe 13 kaweka 2, ligi inaanza, anaweka kwenye mic unakuja kuambia nini tena?
Unadhalilika.
Kuna kitu
Sasa common sense, you can analyze a player based on.
kuna kitu umekisema hapo, imekuwa ni ngumu sana kwa wenzake kufahamu movements zake. Binafsi nilipoangalia ule mchezo nilikuwa naona na movements na kuna wakati ilikuwa akiuomba mpira. Umemtaja Okwa, pasi zilikuwa zinarudi nyuma badala ya kumtafuta kuelekea kwake, anaonekana na mikimbio mizuri. Swala kubwa ni kumpa muda. Turudi Nasir Alfan katika eneo la ulinzi. Unajua kuna wakati mchezaji mzuri utakiwa haikupaswi utumie dakika 90 kumtazama.
Sure.
Kuna vitu vichache ambavyo unaweza ukaviona ukasema kweli mpira upo kwa nafasi ambayo unaicheza. Mimi nilihitaji muda mfupi sana kumuona Mohamed Ouattara na utulivu katika nafasi yake. Wewe ulimtazama vizuri. Yes, ni eneo ambalo limekuwa lina mabadiliko mara kwa mara, na unapozungumzia timu madhubuti lazima eneo lile lina utulivu. Yaani ukifunga macho na kufungua ama unafikiria uko unawaza, unajua kabisa mabeki wawili wa katikati ni fulani na fulani. Hilo kwa Simba lilipotea hivi. Unafikiri nafasi yake ikoje baada ya kumtazama kwenye mechi hii na sifa zake ambazo umezitazama pia?
Nafikiri analeta kitu tofauti kiasi fulani na masenta back ambao Simba walikuwa nao season iliyopita, haswa kwa wale ambao walikuwa wanatumika. Ni kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia sana. Simba walikuwa wanahitaji kuwa na defender ambaye kwa siku za nyuma kirahisi mtu alikuwa anasema ana sifa za kuwa namba 5 sio namba 4, kwamba kwenye situation yoyote kila mmoja atarash. Ukiwa na Inonga pamoja na Josh, wale ni kama wamezoea kucheza kama namba 4 zaidi, yani wawe na mtu ambaye anaweza labda akawatuma, awe na mtu ambaye anaweza akawa na subra kwenye situation fulani, sio kila situation tu haraka atairash hiyo situation. Kwa Ouattara imeonekana hiyo, na kuna situation moja nafikiri inaweza ukawa ni mfano sahihi wa watu kuweza kuonyesha kwamba Ouattara ni mchezaji wa namna gani. Kuna ile ambayo St. George alikuja kushambulia na Ouattara alirudi kwenye ile goal line na kuzuia, kama nafikiri kama mara mbili hivi alikutana na mpira na akauzuia. Ni kutokana kwa anajua nini ambacho anatakiwa akifanye kwenye situation kama ile, na inawezekana experience yake kwamba vile ni vitu ambavyo ashakutana navyo mara kwa mara. Kwa hiyo anajua kabisa kama goalkeeper wangu amelazimika kutoka kwenye ile goal line, mimi kama center back nini ambacho natakiwa kufanya, na nikikaa maeneo haya inawezekana mpira ukaja hapa na ninaweza nikaisaidia timu yangu.
Kwa hiyo ni center back ambaye ana utulivu na inawezekana partnership yake yeye na Inonga ikaclick zaidi kushinda yake yeye na Onyango, na hata akiwa na mpira mguuni unaona jinsi gani ambavyo anaweza akaisaidia timu kwenye kupasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba alikuwa na miss toka season iliyopita.
Unajua kulikuwa kuna show nyingi sana, kila mtu amevutiwa na cha kwake, lakini mimi binafsi nirudi kwa kile ambacho amekisema Hans.
Sure.
Yani tutakuwa tunakosea sana kwanza kumjaji mchezaji, I mean kumfanyia tathmini mchezaji katika mechi ya kwanza. Umemwona sasa hivi unasema huyu hafai, lakini pia ni dhambi kubwa kusema umemwona mechi moja ukasema huyu anafaa, hapa umepata mtu kweli kweli.
Hapo hamna kitu.
Nasema hivi kwa sababu binafsi mimi nilivutiwa na Mohamed Ouattara, yaani nimevutiwa katika wachezaji wote nimeona kwa Simba.
Kwa jicho lako ulivyomwona mara kwanza tu kuna kitu umeona ndani yake.
Yes, kwa jinsi ambavyo alikuwa watu, jinsi ambavyo alimiliki ile eneo akalifanya ni la kwake, mimi alinivutia.
Na Ahmed hapo Nasri amezungumza sifa nyingi sana za Mohamed Ouattara, lakini kuna sifa moja ambayo nataka niongezee. Anaonekana ni mchezaji ambaye ana uchu wa mafanikio. Yaani kuna wakati alikosea, alipiga blind pass akaipata adui, alishika kichwa. Inakuonyesha ni mtu ambaye mara nyingi sana anataka kufanya vitu viende sawa. Sio unaona mchezaji anakosea hapo anasema poa, yani poa tu, haina tatizo. Lakini kama mtu kabisa unaona anashika kichwa hapo anarudi nyuma kuweza kufanya recovering, huyo mtu ana uchu wa mafanikio na ameconcentrate kweli kweli. So hiyo ni kitu nzuri sana. Lakini kama unakuwa na masenta back wawili, mmoja ni technical gifted, afu mmoja ni pasa mzuri, ina maana defense ya Simba inakuwa imebalance.
Mimi binafsi nataka kuona the best 11 ya Simba, na ndio maana kuna vitu bado nimevitunza, kwa sababu nataka kuona kikosi cha kwanza cha Simba kiko vipi na kocha atatumia mfumo upi, kwa sababu sasa hivi inaonekana ameanza kuwaona wachezaji wote na wachezaji wote anawajua, na mara nyingi huwa naongea hapa, wachezaji ndio wanatengeneza muundo, players make system.
Sure.
Kwa wachezaji uliokuwa nao, sifa zao ndio zitakuelekeza wewe mwalimu utumie mfumo upi sahihi, muundo upi sahihi ambao utafanya kukidhi nguvu ya wale wachezaji uliokuwa nao. Kwa kila mchezaji maanake utamprofile, utaona kwa huyu uwezo wake na kwa kundi la wachezaji niliokuwa nao inabidi nitumie mfumo huu ili nitengene, kwa sababu kitu muhimu katika timu ni balance ya kuzuia na kushambulia. Lazima uipate ile balance, na sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Niliona kwenye mitandao ya kijamii jana, oh, sijui kocha Maki sijui nini, yaani kimwamua tu nikasema hata watu mngejaribu hata siku moja, hata siku moja tu uchukue kundi la binadamu nenda kalikochi, hata siku moja tu. Yaani mara nyingi huwa tunakaa, unajua kocha Maki kwa hili kundi anaweza akafukuzwa, kocha Maki sijui nini. Jaribu hata siku moja kuchukua kundi tu la watu tu, hata watoto tu, kawaweke sehemu, nenda kawakochi, ndio utajua jinsi gani ilivyokuwa ugumu. I feel kwa makocha. Kwa mfano Mark, yani ndio wachezaji wengine wapya, wengine hajawahi kuwaona, wengine hajawahi kuwakochi, inabidi ajue tabia za wachezaji wale mmoja mmoja, huyu anahitaji nini, kwa sababu watu naamini tu chukua koni sijui vipi coach. Sehemu ya coaching ni pana mno. Kwanza man management, character ya Nasri tofauti na Ahmed, ni lazima nijue kila mmoja switch yake iko wapi.
Na George, tukimnukuu mwenyewe alisema Afrika huhitaji kupewa miaka miwili, unaweza ukapewa miezi 6.
Yes, yeah.
Sasa tuyazungumzie mazingira yetu, kwa sababu tunafahamu hilo linawezekana, ukapewa miezi 6 ukaondoka.
Yes, inawezekana.
Zoran Maki anaweza akahitaji pengine mechi ngapi kuanza kuamua kikosi chake cha kwanza cha Simba?
Kwa sababu nasema hivyo,
Alikuwa mkataba wa miaka mingapi?
Mwaka mmoja kwa haya mashindano ambayo yako mbele, pengine mapema mno, yes, kwa mazingira ambayo yuko nayo.
1 year. Kwa yeye mwenyewe anajua yeye anajua it has to be fast. Yaani anajua inabidi iwe mapema mno apate your best. Na ndio maana nasema I feel for him. Na yeye mwenyewe anajua kwamba itabidi awe haraka sana kutafuta kikosi cha kwanza. Ila tu kwa mashabiki, tumie rai yangu, sio rahisi. Yaani hawa makocha kazi wanazozifanya muda mwingine ni nje ya paycheck yake, kwamba lazima ujue, yani pale ndio inawezekana mara ya kwanza anakutana na Okra, anakutana mara ya kwanza labda na Dejan. Kwa hiyo ni lazima angamue vile vitu haraka sana. Kwa hiyo yeye Matola na wengine wote kwenye benchi la ufundi inabidi wawe very fast kupata ile best 11, na kila mtu ajue bwana strength yetu sisi ni ipi na tutacheza katika mfumo gani. So kila la heri kwa Mark, it's very difficult game.